Okay, so far so good. Wewe ushawahi achwa mara ngapi?
Mi nikiona mingi mingi tu.
Yes. Yeah, tunaweza jitambulisha na tutaanza na wewe alafu mwingine atafuata mpaka wewe wa mwisho.
Kwa majina wananifahamu kama Milie Kwam ama jina ya utani Luku.
Oh.
Charlotte Napei ama Bobby Napshal.
Sharon Asukula Kadongoi Mashabe.
Okay, na ndugu mpenzi msikilizaji, bila shaka Sharon ni si mara ya kwanza kumuona kwa kamera pale. Ni miongoni mwa wale ambao ni contestant ambao walikuwa wakicompete Miss Artright ambayo ilifanyika mwezi wa pili tarehe 14, sikukuu ya wapendanao. I think kama wewe ulikuwa pale maeneo ya Artright, bila shaka Sharon si mara ya kwanza kuweza kumuona kwa kamera. Naam, karibu. Leo gumzo letu la leo linakuwa ni kuhusiana na hali ya maisha hususan katika vijana. Okay, so leo nilikuwa napenda tuweze kugumza mawili matatu kuhusiana na mahusiano. Sote tunafahamu mahusiano. Kuna mtu hajawahi ingia kwa mahusiano kati yetu hapa?
Hapana.
Sote tushawahi ingia kwa mahusiano. Okay. So kama tushawahi ingia kwa mahusiano, okay. Sasa nilikuwa nataka mimi niweze kuuliza kati ya mvulana na msichana, yupi katika mahusiano unaona huwa akiachwa huwa anaumia zaidi? So tutaanza na wewe. Kati ya msichana na mvulana, yupi katika mahusiano akiachwa anaweza umia zaidi kuliko mwingine?
Okay, kwa mimi nitasema wote huwa wanaumia. But mwenye huwa anaumia sana ni mwanamke.
How sasa?
Okay, wacha niseme kwa side ya kucheat. Sema mwanaume anaweza kuwa ana cheat but hatataka mwanamke ajue. Na but yeye atataka hiyo relationship iendelee. Lakini sasa kwa mwanamke hiyo itauma, kwani mtu anaona nini huko nje enye mimi sina? Unaona? Sasa itabidi tu pia na yeye ameanza, ama kama wataachana ni hivyo.
No. So hiyo ni kwa upande wako.
Hiyo ni kwa upande
Sharon, wewe kwa upande wako unasapoti upande upi? Kati ya msichana na mvulana, yupi akiachwa analia?
Okay. Kwa upande wangu mimi naweza sema sisi wote, but sasa ni wa vijana sana sana. Juu yeye ata move on, lakini wewe msichana ukitaka ku move on, baada atataka kufuatilia una date na nani, ndio achokoze hiyo ndoa kabisa iharibike. Atataka ufurahi venye anafurahi, anataka tu ubaki single venye alikuacha, uchakae venye alikuacha.
Wewe ushawahi achwa?
Ah.
Okay, tukuje kwako. Sasa wewe kwa upande wako unasapoti yupi ambaye anaumia zaidi?
Kwa upande wangu na support wasichana because when they love, their feelings, expression yote inaendanga kwa huyo mwanaume. Then huyo mwanaume at the end huyo msichana anapata huyo mwanaume anamcheat for no reasons. That's why huyo msichana anakaanga hivi akijiuliza, kwani nimekosa nini ndio ule mwingine ako nayo? Sasa hiyo kitu ndio inamhurt. Yaani akiona hata relationship, ukimwambia maneno ya relationship, ako desperate to, hata ana tena ile hamu ya kudate tena na mapenzi.
Okay, so far so good. Wewe ushawahi achwa mara ngapi?
Mi nikiona mingi mingi tu.
Yes. So kumaanisha kuwa ushawahi date na watu wengi.
Mpaka nashangaa sana. Pia mi najiulizanga, kwani nimekosa nini?
Na venye uko mrembo hivi.
Sana.
Okay, sasa mimi nilikuwa nataka niulize. Sana sana tukiangalia maeneo ya Kakuma, unakuta watu wengi, vijana wengi kuanzia miaka 10 na wacha niseme kuanzia miaka 12, wengi wao unakuta wanajihusisha na mahusiano. Naona wengi, yani majority. Sasa wewe kwa upande wako ni kitu gani unaona kinasababisha wasichana wengi waingie kwenye mahusiano mapema sana?
Mi naona maybe sasa kwa hao wasichana waliachwa, sahii mwanaume akijitokeza mwenye anawapea attention, care, like anawapea, yani anampea kila kitu.
Pamoja na love mingi. Nini itamfanya akose kupenda? Si hakuna, si anapenda.
Yeah. So wewe kwa upande wako, kwa nini most of the girls here in Kakuma, they used to engage in love while they are still young?
Hii ni peer pressure ya friends tu. Like unaona friend niko naye maybe ni ananishinda kwa miaka fulani. Nasema, "Ah, friend niko nayo ako na boyfriend." Na mimi ndio ninakaa hivyo, time anapelekwa out mimi sipelekwi. Unaona? So pia mimi nafaa nipate mmoja, awe mdogo awe mkubwa, bora ni boyfriend. Mwenye ananishughulikia.
Sharon, ni faida ipi ambayo msichana anapata akiingia kwa mahusiano mapema?
Hakuna faida atapata.
Are you sure?
Hakuna faida.
Aweza kapata raha.
Hakuna faida. Okay. Most of girls, umesema specific Kakuma ama general?
Ya, wacha tuseme specific Kakuma.
Mbona kwetu? Okay.
Kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunashuhudia haya mambo sana sana hapa. Hatuwezi tukasema Nairobi ama kaunti zingine, lakini acha tuseme Kakuma. Kwa nini wengi hapa kwetu?
Kakuma, msichana anaweza kuwa teenage and kuna hiyo uko, oh, hauna wazazi, like you're orphan and you need sanitaries, you need care. Kitu mingi yenye na force wasichana waingie ni ile mtu atasema acha sasa ajiuze ndio apate pesa ya kununua hizo pads, ya kujiweka, ama maybe uko na wazazi hawakununulii hizo vitu, so itabidi umepata boyfriend, at least atakuwa anakutumia pesa uzinunue hizo vitu. And secondly, inakuanga peer pressure and you have a friend ananunuliwa hii, you know, girls wakinunuliwa kitu kidogo online, nini ile online. So sisi wengine tuna watch, kuna venye kiburi na okay, hata sisi tutaingia. So hiyo ndio ya pili. Ya tatu ni kikwetu kuna hao wenye wanachukuliwa mapema, yani mzee anabook mtoto mapema. Kwa wale wazazi wako na tamaa ya mahari, wako na nini, wanauza watoto wangali wadogo.
Akiwa mdogo.
So ni hayo tu.
Ndugu mpenzi msikilizaji, tuko maeneo ya Artlight. Kwa ufupi, Artlight ni miongoni mwa hoteli ambazo kabisa ni safi sana hapa maeneo ya Kakuma, kambini pia Kakuma mjini. Wewe ambaye hujawahi fika maeneo ya Artlight, fika hapa utapata huduma kwa bei nafuu, vinywaji, chakula na sherehe zozote ambazo kabisa ambazo utapenda kuzifanyia hapa Artlight kabisa watakupatia kwa bei safi sana. Nasi tuko hapa na tukiendelea na gumzo letu. Okay, mimi nilikuwa napenda niweze kuuliza swali la mwisho. Tukiangalia siku hizi, wacha tuseme siku hizi, nikisema siku hizi namaanisha kama dunia ya kisasa. Dunia ya kisasa, wasichana wengi wakati wanapokuwa kwenye mahusiano, wasichana na wavulana wanapokuwa kwa mahusiano, so kuna vile vitu ambavyo wao wanapromisiana kati yao, unaona. Sana sana ni kitu gani ambacho wewe kwa upande wako unapenda mwanaume akupromise wakati mumeingia kwa mahusiano? Yani uniambie kitu kimoja kile ambacho unataka kikuwe the first priority. The first priority ya promise ambayo unataka mwanaume mimi akinipenda nataka ni promise hii kitu.
Kwa mimi nikiingia kwa relationship, be my peace. Hey, be my peace. Okay, be my peace.
Okay, kwa upande wako promise gani ambayo unataka mwanaume akupatie tu?
Okay, kama atakuwa anatafutana huko nyuma, at least like time ako na mimi, a concentrate na mimi. Yani hiyo amani tu ibaki ikiwa ni sisi, like hiyo love ibaki ikiwa ni mimi na yeye. Hata kama anacheza huko nje, like I don't care about that. But yeye ni respect. Hakuna huyu maneno ya kuargue nini. Akuje tu nimkaribishe kama amechoka, nimtulize hivyo.
Kwa mimi sitasema attention, 'cause najua siko peke yangu, tuko wengi. Like sitasema ati, "Oh, nataka ukuwe wangu peke yangu." Najua we are many. Sasa yenye mimi tu nitamwombe, I need that respect. Yani aniheshimu tu hata kama tuko wengi, but asinionyeshe kwamba ako na wao. Akiwa na mimi ananionyesha tu care na attention tu kidogo tu.
So kumaanisha kuwa wewe huwezi ukaamini kuwa mwanaume anaweza kupenda ukiwa peke yako.
Hakuna.
Hata Adam hakupenda Eve peke yake, uongo.
Alikuwa na nani?
Alikuwa na ule, lakini Biblia haikutuonyesha. Walai.
Okay, so tuseme kwamba ni vitu gani ambavyo yani katika mahusiano inakuonyesha kuwa mimi kweli hapa si yuko peke yangu, huenda ni kuna mtu mwingine ambaye ako kando yangu. Yani unaweza viona kwa yule ambaye mnayependana.
Ukiona ameanza kuchange, yani si venye alianza kukupenda mwanzo. Yani nowadays maybe anaweza kuongelesha maybe asubuhi ama aache mpaka jioni. Hizo ndo vitu, ama like anaanza tu yani kujidistance kidogo, si kama venye alianzanga kukupenda hivyo.
Yani unaanza kuona mabadiliko.
Mabadiliko tu polepole.
Nilikuwa nataka niweze kuuliza wewe kwa wale wanaume ambaye unatamani kukua katika mahusiano, unataka mwanaume ambaye ako na muonekano wa aina gani, ako na tabia za aina gani, ako na kala ya aina gani, na pia ako na urefu wa aina gani, ambaye pia ako na elimu kiwango gani?
Kwa hii dunia anasema usidharau watu, kwa sababu huwezi jua mwenye kesho atakusaidia. Kwa mimi tu napenda mwanaume mwenye ataniheshimu, aheshimu wadogo zangu, wazazi wangu, my friends, hata na community ingine. Mi kwa color, akwe color yoyote, as long as ananipenda, mi sina shida. Kwa urefu pia nipate mfupi, as long as ananipenda, mi sina shida, akuwe mrefu, as long as ananipea ile respect na ananijali tu kidogo. Yeah.
Wow. Na wewe kwa upande wako?
Hapo sina opinion. Chenye amesema iko right. Okay, like huwezi judge mtu. You never know kama maybe hajasoma, ako na kila kitu. Si lazima awe na education high level. Yeah, anaweza kuwa na pesa zake, anakutunza vizuri, anakupenda nini. So maneno ya elimu sio lazima. Kwa maneno ya color, mi can do.
Pia huyo wa elimu, unaweza pata mtu hajasoma na unapata anafanikiwa mbele ya ule mwenye amesoma mpaka degree. Unaweza pata ule na anafanikiwa, kumbe huyu mwenye amesoma kumbe hana tena akili. Sasa kwa hapo kwa masomo, we choose tu, wewe tu mwenye atakuja, mwenye umeona ako decent, anakuheshimu na anaheshimu watu wote, huyo ako poa.
Wow. Sharon, sasa kwako wewe, yani kwako. Mwanaume yupi ambaye unaona mimi kabisa huyu level yangu mimi nataka kudili na mwanaume kiasi?
Okay, first of all sitaangalia richness, the handsomeness. For me mwenye sita date, sasa uko 15 years, tutaenda wapi? Tutaenda wapi surely? Secondly, sita choose mwanaume juu we ni tajiri ama we ni handsome ama we ni nini. As long as you are going to be obedient, caring man, supportive, like someone mwenye hata nikipatwa na shida naweza lalia tu kifua yake ananiambia, "Mama, relax, I'm with you." That's the kind of a man. Si hao wenye wanasema, sitasema hapa.
Ndugu mpenzi msikilizaji, this is Creative Arts TV kabisa. Nilikuwa na hawa wageni wangu ambao tulikuwa tukidiscuss kabisa kuhusiana na hali ya mahusiano baina ya vijana, changamoto ambazo wanazozipitia. Naam, hii ni na part 1 ambayo kabisa next time pia tutakuletea part 2 ya kuweza kujua je, ni behavior zipi ambazo msichana au mvulana anafaa kuwa nazo ili aweze kuwa imara katika mahusiano, kwa sababu unakuta vijana wengi huwa wanatoka katika mahusiano mapema. Huenda zinatokana ni changamoto za tabia ambazo unakuta wako nazo, lakini maybe kama next time endelea kutufuatilia, nitaweza kukuletea kipindi cha pili ambacho tutakuwa tukidiscuss pia ni tabia zipi ambazo mvulana au msichana anafaa kuwa nazo ili aweze kudumisha yale mahusiano yake ili yaweze kukaa imara na yaweze kukaa stable. So nimeshukuru sana. Kama kuna mtu ambaye kuna neno la mwisho kwa wasikilizaji pia pale watazamaji, anaweza ongea before tumalize pale.
Na wanaume waache kutuvunja roho.
We are also human beings bana. Hata kama umependa mwingine kando, at least hiyo attention ilikuwa nayo, acha tu maintain.
Hatuna roho ya mawe. Ogao.
Hatuna screen protector.
Thank you, ndugu mpenzi msikilizaji. This is Michael Brown aka Michael the Journalist and this is Creative Arts TV. Continue to follow our page pale kwa Instagram tunapatikana kama Creative Arts TV, pamoja na Facebook pamoja na TikTok. Pale unaweza tupata, unaweza pata update kama hizi ambazo pia zinakuwa zikitembea ndani ya mtaa, kwa hususa hali halisi ya maisha ambayo vijana sisi tunayoyaishi ndani ya mtaa. Thank you so much.